Taarifa hiyo. Mshindi wa draw ya 32 ya bahati nasibu ya BIKO Bwana Edward Gama, mkazi wa Tabata katika jiji hili la Dar es Salaam, amekabidhiwa fedha zake jumla ya shilingi milioni 20 kutoka kwa waendeshaji wa kampuni ya BIKO. Gama aliibuka mshindi wa Jumatano, yupo katika mafunzo ya vitendo katika Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Amepongezwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Dr. Vedasti Makota, ambaye amemshauri kuongeza bidii katika masuala ya mazingira na ufugaji wa nyuki ambayo ni taaluma yake. Mratibu wa matukio na mawasiliano wa BIKO Hassan Melez amesema kila mwananchi bila kujali hadhi yake ana nafasi ya kushinda bahati nasibu ya BIKO inayoendeshwa kwa uwazi kabisa.
Tumepokea taarifa hii kwamba kijana wetu ameshinda hii zawadi ya milioni 20. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu ni kama sehemu yake ya kuweza kumsaidia kimaisha, na huyu hapa yuko kama mwanafunzi lakini ambaye kwa sasa hivi amekuwa attached kwenye ofisi zetu za baraza. Kwa hiyo nimempongeza kwa hilo, na kikubwa ambacho labda namuasa ni kwamba yeye anaweza kaangalia shughuli za uwekezaji katika masuala ya mazingira, kwa sababu masuala ya mazingira yana nafasi kubwa pia kwa upande wa uwekezaji.
Nafurahi sana kuwa mshindi wa BIKO kwa draw ya 32, na kwa sasa hapa nipo katika benki ya NMB katika kupokea hela, tuseme hundi yangu kwa ajili ya makabidhiano, na pia nimefurahi sana, napenda kuwashukuru wafanyakazi wote wa NEMC na pia kuwashauri wengine ambao hawajacheza mchezo wa BIKO, unafaa na ushindi upo nje nje. Nguvu ya buku kweli inaonesha ni nguvu sahihi, na unapata hela yako pale unaposhinda.
Kumbuka, kadiri unavyozidi kununua tiketi kwa wingi ndivyo unavyozidi kujiwekea nafasi nzuri ya wewe kuwa mshindi. Kuna ushindi wa papo hapo kuanzia shilingi 5,000 hadi milioni 1 papo hapo kwenye simu yako. Vile vile kuna ushindi wa milioni 20 inayotoka kila Jumatano na kila Jumapili. Kwa habari zaidi kuhusiana na BIKO pamoja na matukio, tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter @BikoTanzania.